Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama Muislam unaitwa Salim au unaitwa Abdallah, umemfahamu vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu msingi wa kwanza ni kumjua Allah. Waislamu, kama bado hujamfahamu Allah kisawasawa kidalili na kufahamu, elewa ya kuwa kumtambua Allah ni kufahamu ya kuwa yeye ni Allah na yeye ndiye muumbaji, anafisha, anahuisha, katuumba na katuelekeza nini tufanye ili kumfahamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza tufanye ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza ya kuwa tumpwekeshe yeye na tunyenyekee kwake yeye, walbaraatu minashirki wa ahli, na tujiepushe kufanya ushirikina na kuwa mbali na watu wenye kufanya ushirikina. Huku ndiko kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe kuanzia sasa, hebu tudumishe tamaduni hii, tutekeleze alotutaka Allah, tuswali, tufunge, tutoe zaka, tuamrishe mema na tukataze mabaya, na tutambue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye katuumba na yeye ndiye anatupa riziki na yeye ndiye katuamrisha tufanye ibada na yeye ndiyo kila kitu anastahiki na hana mshirika. Ili kuthibitisha haya, kama una ushirikina kauondoe, kama umevaa herizi iondoe, kama umeweka vitu vya kinga katika draw yako ya pesa kwenye biashara yako kaondoe. Kutokuondoa, kuvaa herizi, kwenda kwa waganga, kumtengulia heshima Allah, kuona kuna anao wasaidizi, huku ni kutokumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. We utakuwa msingi wa kwanza wa kumfahamu Allah hauna, na msingi wa kwanza ndiyo mkubwa zaidi. Unamtambua Allah. Kama hutomtambua Allah, wewe unamtambua nani? Kam minan nasi alyawm, wangapi katika watu leo hawana aibu? Wapo wanaenda kwa waganga, wapo wanaamini kwamba binadamu mwenzake mpaka leo anaweza akamfanyia mambo yake yakawa mazuri. Anaenda kwa mganga, nimefukuzwa kazi. Anaenda kwa mganga, ninaomba kazi. Anaenda kwa mganga, biashara yangu haiendi. Anaenda kwa mganga, hatukai vizuri na mke wangu. Anaenda kwa mganga, anafanya mambo mbalimbali na anaitikia, anamwambia kweli kabisa mganga, haya unayesema ni kweli kabisa. Nani mkubwa wa kukutatulia mambo yako kama si Allah? Allah ndiye kila kitu. Allah ndiyo suluhisho lako. Allah ukimuomba yeye anakubali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu juu ya maombi yao kwangu, waambie mimi niko karibu sana. Tunataka nini wakati Allah katupa ofa? Allah kakwambia kama una mambo yako yanakukwaza, njoo katika thuluthul layl al-akhir, usiku wa mwisho katika thuluthi ya usiku wa mwisho katika usiku. Allah anateremka katika wingu wa dunia, mbingu ya dunia, anasema nani anataka kuniomba na mimi nimpe? Nani ana matatizo haya nimtatulie? Nani hivi na hivi? Allah anakukaribisha katika maombi ya kumwomba yeye. Na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia sana kama Muislam hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie Allah, Allah mimi nakuomba kazi, Allah mimi naomba tuishi vizuri na familia yangu, Allah mimi naomba biashara yangu iende vizuri. Allah usiponifanyia wewe nani atanifanyia? Kufanya hivi ni sababu mojawapo ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala.